Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Inanipatia hasira sana kuona hii kocha huyu anafanya ku interview jana. Ya kwanza alifanya kosa kubwa sana. Alifanya kosa kubwa mechi walicheza nani Morogoro. Hapana Morogoro, mechi walicheza hapa nyumbani. Mechi kabla ya kwenda Morogoro alifanya kosa kubwa ya kwenda ku interview. Interview ya mechi inamalizika conference, anaenda kusema kama yeye hataki wale wasaidizi. Wale wasaidizi wote kama wao wanabaki, anaondoka. Hawezi sema kitu kama hayo conference. Ile ni kitu unasumulia na viongozi na nani. Yeye anaenda kusema kitu kama hayo conference. Mimi nashangaa. Ya pili, jana kitu anafanya huyu kocha huyu ni kitu ya maajabu sana, ya maajabu, na inanipatia kisirani sana. Mimi nakwambia inaniuma. Sababu gani? Inaniuma sababu wale wakocha wale wazungu wengi Ulaya hawana kazi, hawezi pata kazi. Kocha kama ule Ulaya hawezi kufundisha, anapata bahati ya kupata dola 6,000 7,000 Afrika yenye kule kwao kule hawezi pata hata 2,000 au mpe ule. Unasikia? Anakuya Afrika anaanza kutukana watu wa Afrika niko sawa vile wanani. Sasa wanampatia pesa yenyewe hata kule hawezi pata. Huyu kocha huyu ni mtu mwenyewe hana akili sawa. Haiwezekane kocha wa mpia wa live hii ya nani ya mpia kama ya Dar es Salaam ya kusema kama nani hivi, ile mambo yote mimi nasikia nasikia ile voice, mimi nakwambia nakasirika sana. Naona kama wao watu wanasikia kutudharau. Sababu gani? Kule kwao ule apate pasi, hawezi fundisha. Unasikia? Mwaka huyu ule kocha anafika pale hawacheze mechi mingi, hawakuwa na mechi mingi. Walimpa kitu yote, anaenda kulalamika gari hivi na hivi, nani nyumba, wifi nani, wanatoka mzungu kutoka, anaonekana kama ni maskini yeye kule kwao, anakuja yuko maskini. Sababu gani? Hawezi kulipa wifi yake peke yake, anangoja mpaka timu impatie wifi. Hawezi kutoa gari peke yake hata kama nani. No, ule bwana anafanya kitu moja ya maajabu, na ile antuka inapasha viongozi wetu wa nani wa viongozi wa Afrika, sio tu Tanzania, viongozi wetu wa Afrika waanze kuangalia ile mambo. Unajua sie nani Kongo, sababu gani walitupatia nani national team na Ibenge? Sijui waliona tuko na ile mikataba saa ya wale wazungu wenyewe wanafundisha ma professional Ulaya, tuko na ile mikataba. Unasikia? Wakasema tupime kwanza hawa ndugu yetu, si tulicheza, tunabeba shane, tunaenda semi final ya nani, tunafanya vizuri. Wale watu wanakuja Afrika wanawapatia bahati ya kupata pesa nyingi yenye kule kwao hawezi kupata, wanakuja wanatukana watu. Ule kocha wa kitu gani anakosa? Kisha anaenda kusema nani? Anaenda kusema vitu ya vile. Na njoo ile angalia hata nani ukiangalia mwaka huyu TFF alifanya vitu vizuri sana juu ya marefere, mambo ligi ilipita vizuri sana. Ligi ilipita vizuri sana. Mimi nafuata ligi nani Ulaya, niko naangalia mamechi nyingi, naangalia manini nyingine. Anasema penalty hawapata penalty ngapi wanapiga mwaka huyu? Mwaka huyu wanapata penalty mingi. TFF alifanya vitu vizuri sana mwaka huyu kufatana na nani na ili kikao walifanya warefere, wale wote wenye wanafanya mabitu ya mbaya walifungiwa mamechi. Analalamika. Ule mtu ule Kongo walimfukuza, Kongo Vita Club walimfukuza kule mambo yake ya ovyo, nani huko nani Rwanda walimfukuza, Kenya fasi yote anaenda. Kisha leo anaenda kutukana kusema vitu kama hiyo. Mimi inaniumiza sana kuona mtu kama ule kusema vitu ya ovyo kama ile aliyosema.